Lakini kuna idara ya magonjwa ya njia ya mkojo, huyu hapo nayo hatuna. Kuna mifupa hatuna daktari wa namna hiyo, lakini bado tunasomesha watu, ila itachukua muda kidogo, kwa sababu wengi wako mwaka wa pili na wa kwanza na wanasoma miaka 4. Kwa hiyo baada ya miaka 3 ijayo labda tutakuwa tumejikomboa. Kwa hiyo kuna shortage kubwa sana. Kuna magonjwa ya ndani kama ya moyo, kisukari, tunaye mmoja tu, kwa anaelemewa, ambaye inatakiwa angalau wawe watatu. Watoto kidogo kuna nafuu kidogo kwa sababu tuna madaktari wawili. Na macho yuko mmoja ambaye nafikiri anatosha.
Hiyo ya kuvimba kwa matezi ya shingoni, lakini pili, henia kwa wazee za watoto na ambao wamezaliwa nazo na wale ambao wamezaliwa kwa bahati mbaya vichwa vyao vinavimba kwa kuwa maji jinsi ambavyo yanazunguka kichwani yana shida, kwa wanakuwa na vichwa vikubwa. Kwa hiyo kwa watoto ni hizi changamoto ambazo tunazipata, lakini kwa watu wazima tuna wale ambao wana changamoto za mbalimbali za mifupa kuanzia kuvunjika au wale ambao wamezaliwa na mifupa inaonekana inapinda, nao tayari tumeshaanza kuwashughulikia hapa. Na pia tuna zile henia za watu wakubwa na matezi ya shingoni, ndio hasa hasa changamoto ambazo tunaziona kwa hapa Iringa.
Nimemleta mtoto wangu aliyekuwa na changamoto ya kuungua, lakini baada ya kuungua alipata makovu ya moto ambayo hayakuweza kukaa sawa. Kwa hiyo nashukuru pia kwa madaktari bingwa ambao wametufikia karibu, ambapo tuweza kusafiri mbali kupata huduma hiyo, lakini wameweza kufika katika hospitali hii. Kwa hiyo tupo hapa kusubiria huduma hiyo kwenye foleni.